Njia ambazo unaweza kutumia katika kuweka akiba zako, lakini pia tukumbuke kwamba akiba ni sehemu ambayo ni ya msingi sana kwa mtu ambaye anatamani kufanikiwa katika eneo la kiuchumi. Lakini pia tukumbuke kwamba akiba ni msingi ambao unaweza kufanya wewe kuondokana na utegemezi katika eneo la kifedha, na hii itakufanya wewe upate kunufaika kwa hapo baadaye kwa kujitengenezea future ya maisha yako ya pale baadaye kwa kutengeneza vitu tofauti tofauti, kwa mfano kuwekezaji, lakini pia na kuweka misingi ya kukabili vitu mbalimbali ambavyo vipo katika maisha, katika hatua zetu za kuishi. Kwa mfano katika eneo la kusomesha watoto, lazima uweke akiba kwa ajili ya kuwasomesha watoto. Hata kama umeingia kwenye familia hujapata mtoto, lakini kuna matumaini ya wewe kupata mtoto. Kwa lazima uweke akiba kwa ajili ya mtoto wako atakaye kuja kuzaliwa pale baadaye, za kuweza kumtunza na kumsomesha ili kusudi usipate kuteseka, kwa sababu hili jambo ni la msingi. Kwa hiyo ndio maana natakiwa kulifahamu, kwa sababu katika maisha yetu tunafanya vitu vingi vinakuwa emergency, yani vinakuwa vya ghafla na wakati sio vya ghafla. Kwa mfano kumtunza mtoto, fedha za kumtunza mtoto au kumsomesha mtoto, au katika hatua za mama kujifungua, matunzo ya mama wakati amejifungua, hayo yote fedha za huo wakati wa kumtunza mama sio za ghafla, zinahitaji hekima ya wewe kutunza akiba kukabiliana na nyakati hizo. Kwa hiyo hapo unabidi kujifunza akiba ina faida kubwa. Na eneo la kwanza ambalo unaweza ukatumia kutunza akiba yako ni kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Nikisema mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ninamaanisha ile mifuko kama UTT AMIS, Faida Funds, Timiza Funds na mifuko mingine yote ambayo imeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko na Mitaji kwa ajili ya kuwekeza pamoja. Lakini pia ukiangalia, ukiwekeza katika UTT AMIS unaweza ukawa unaongezewa faida. Unaweza ukachukua pesa yako ya akiba ukaiweka katika UTT AMIS. Kuweka katika UTT AMIS unapata advantage kwa sababu kule UTT AMIS unakuwa unaongezewa faida. Ni tofauti ukichukua pesa yako ukaiweka katika benki ya kawaida au kwenye akaunti ya benki ya kawaida ambapo sasa kila mwezi watakuwa na kucharge pesa ya wewe kukutunzia. Lakini ukiweka UTT AMIS kama akiba zako, na maana unakuwa unaongezewa faida ya 1% kila mwezi, na maana tafsiri yake kwa asilimia unapewa 12% kila mwisho wa mwaka, unakuwa na 12% ya ile pesa yako ambayo umewekeza. Ni tofauti na unapokuwa umewekeza kwenye akaunti ya kawaida ya benki. Kwa mfano, ukiwekeza 100,000 kwenye akaunti ya benki ya kawaida ambayo sio ya kuongezea faida, ukija kutoa baada ya mwisho wa mwaka utakuta imefikia 90,000 na point, ambapo itakuwa imeshapungua. Lakini ukiwekeza UTT AMIS 100,000 baada ya mwaka utakuta imeshakuwa 120,000, kitu ambacho wewe kitakuwa kimekupa boost ya kuweza kufanyikiwa katika eneo hilo. Na unatakiwa kuwa na uelewa katika eneo hili ili upate kuwekeza vizuri. Lakini pia eneo jingine ambalo unaweza kutumia kuweka akiba yako ni SACCOS. SACCOS ni eneo zuri ambalo unaweza kutumia kuweka akiba, lakini pia ni SACCOS ina advantage ya kwamba wewe kama ni mshiriki wa SACCOS unaweza ukakopa kwa mara tatu ya zile akiba zako unazokuwa nazo ndani ya SACCOS. Lakini pia SACCOS inakuwekea nidhamu ya wewe kutunza akiba zako kwa kila mwezi, kwa sababu usipoweka kila mwezi, ina maana kuna penalties ambazo unaweza ukawa unapata kutokana na utaratibu na sheria za SACCOS walizoziweka. Kwa hiyo inakupa nidhamu kwanza ya kuweka bila kukwama. Lakini pia njia ya tatu inayoweza kusaidia kuweka akiba zako, unaweza kutumia njia ya vikoba. Katika vikoba wana utaratibu wa kuweka akiba zao kila mwezi, ambapo wanakuwajibisha katika hatua zao na sheria zao ili uweze kupata kuweka na kukupa nidhamu ya kuweka akiba zako katika hatua za kuendeleza kiuchumi katika hatua zako zote. Lakini pia eneo la nne ambalo unaweza ukatumia kuweka akiba yako ni eneo la kufanya grupu la kuchangiana. Ukifanya grupu la kuchangiana ni eneo pia la kuweka akiba. Kwa mfano, ukiunda watu watano au 10, 20, mkawa mnachangiana kila baada ya miezi kadhaa au kila baada ya wiki kadhaa mnachangiana, ina maana ni eneo mojawapo la kuweka akiba pia, kwa sababu ikifika zamu yako Utakuwa unakusanya fedha nyingi za kutosha, lakini pia unaweza ukawa umeziwekea mkakati wa kuzizalisha ili uweze kupata faida katika hilo eneo la kiuchumi ambalo umekusudia kulifanya. Lakini eneo la tano ambalo unaweza ukalitumia kuweka akiba zako ni eneo la kwenye vitu ambavyo vinaongezeka thamani. Kwenye vitu ambavyo vinaongezeka thamani inamaanisha kama vile vitu ambavyo unaviona kwamba ukinunua kile kitu kinaweza kuongezeka thamani. Kwa mfano, una pesa yako, unakusudia kwamba hii pesa utaifanyia kitu kikubwa pale baadaye. Unaweza ukainunua shamba na lile shamba linaweza likaongezeka thamani ukaliuza baadaye, au kiwanja, au ukanunua vitu vile ambavyo ni vya kukodisha ukawa unavikodisha na ukapata fedha zinazoweza zikakusaidia katika eneo la kiuchumi ili kupanda thamani. Lengo kubwa katika mambo haya niliyokutajia ni msingi wa wewe pesa yako kukaa katika kukua, sababu pesa huwa inapungua thamani. Kwa hiyo ukitunza pesa sehemu ambapo haikui itakupa shida. Lakini eneo la sita ni kuweka kwenye akaunti za benki zile maalum ambazo unakuwa unaongezewa faida. Kwa mfano, kuna akaunti zile ambazo ni maalum ambazo unaweza ukakata ukaweka standing order kwenye benki, na pesa yako kama unapokea kwenye akaunti ya benki, kila ikiingia unakuwa unakatwa moja kwa moja katika ile pesa yako ya mshahara unayokuwa umewekewa kabla ya wewe kuanza kuitumia ile pesa. Maana pale inakutengenezea nidhamu ya wewe kufanikiwa kutunza akiba bila kusita wala kuahirisha. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo unatakiwa kuzitumia kuweka akiba yako ili kusudi uache maahirisho ya kuweza kufanikiwa pale baadaye, lakini pia kutofikia malengo yako. Lakini njia ambayo hautakiwi kuitumia kuanzia sasa, usitumie kibubu kuweka pesa zako. Kibubu kitakufanya pesa zako zipungue thamani, lakini pia zinaweza zikapotea, zinaweza zikaibiwa, lakini pia zinaweza zikaungua endapo pale ulipoziweka pamepata moto. Kwa hiyo kibubu sio sehemu nzuri na sio sehemu salama ya kuweka akiba zako. Naitwa Pamphilius Leonard, Mungu akubariki.